Bana, moja ya sakata ambalo limetrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni sakata la Mwijaku kuhusiana na michepuko wake wawili ambao walileteana vurugu kubwa kweli kweli, kiasi kwamba mambo yakawa ni mengi na klipu mbalimbali zimevuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini moja ya mtu ambaye alikuwa anampambania yule binti aliyekuwa akionewa ni Bongo Trending Habari. Huyu Bongo Trending Habari anataka Mary aliyeweza kumdhalilisha mwenzake akamatwa na jeshi la polisi pamoja yeye na rafiki yake ili waweze kujibu mashtaka ya kumdhalilisha mwenzao kisa Mwijaku. Sasa basi, kuna habari hapa imeweza kutufikia kuhusiana na mabinti hao wawili ambao walimdhalilisha mwenzao kisa Mwijaku. Mmoja ametiwa mbaroni. Ni binti yupi huyo? Ni Mary ama rafiki yake? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Bongo Trending Habari aliweza kuposti picha ya Mary na kusema kwamba mpaka muda huu hajakamatwa tu Mary. Sasa basi, kuna mtu alimtafuta Bongo Trending Habari DM na kusema kwamba kati ya wale wadada kakamatwa mmoja tu. Bongo Trending Habari akamuuliza yupi, akaposti picha hii kama ambavyo unaona hapo na akazungushia kwamba ni huyu aliyokamatwa, na akajibu kwamba yupo Oysterbay. Na huyo shetani mwingine vipi? Mary bado sijajua, ila atadakwa tu. Mwisho wa kunukuu. Hizo ndio conversation ambazo Bongo Trending Habari amechati na huyu mwenzake kuhusiana na kwamba katika wale wawili tayari mmoja ameshatiwa mbaroni, kwa maana yule aliyekuwa na kiherehere sana. Mary yeye pengine amejichimbia sehemu, maana hali imeshakuwa mbaya kweli kweli. Tayari habari yake imezua gumzo kweli kweli. Mary anatafutwa na Mary ndiyo mlengwa namba moja, aliweza kumdhalilisha mwenzake kisa kumgombania Mwijaku. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.